Na kwa tathmini kama ambavyo nilipokuwa nawasilisha bajeti yetu kwa mwaka huu wa fedha, takwimu zilionyesha kwamba matukio ya ujambazi yamepungua kwa kiasi cha takriban kama asilimia 19.5 hivi. Lakini bado yanapotokea kwa sasa, kutokana na aina ya upashanaji wa habari, basi mawasiliano yanakuwa makubwa, yanavutia sana, watu wanasema sana. Kwa Dar es Salaam kwa mfano, ni hilo tukio tu hilo la juzi la kutumia silaha, na ndio tunalihesabu kama tukio kubwa. Lakini mengi ambayo nimesema hapa yanayosisimua sana mijadala ya kama kuonekana kama kuna hali fulani ya uvunjifu wa watu kurelax, kufanya matukio wanavyotaka. Sababu ziko nyingi, lakini kubwa ni kwamba sisi kama wizara na jeshi la polisi tumejipanga na tumekaa na kikao chetu leo. Nimeita IGP, nilimuita IGP na timu yake yote ya makamishna wote. Tumemaliza kikao chetu muda sio mrefu. Tumekubaliana mambo kadhaa ya kufanya katika kuhakikisha tunaondoa kero hii kwa wananchi wetu. Na moja kati ya mambo ambayo tumekubaliana ni kuhakikisha kwamba sasa zinafanyika operation mikoa yote. Nataka zifanyike operation za nguvu mikoa yote. Kwenye operation huko tutapata matokeo mengi na tutajua nini tuendelee kufanya kitu gani. Lakini la pili ambalo pia tumedhani tulifanya pia ni kusisitiza ulinzi shirikishi. Ulinzi shirikishi. Askari polisi tulionao ni 43,000. Watanzania tunakaribia milioni 60. Sio rahisi kila mahala tukaweza kuweka polisi kwa kila mtaa, kwa kila kijiji na kila eneo. Na wahalifu hawa ni watu ambao tunaishi nao kwenye jamii. Kwa hiyo nimesisitiza na tumekubaliana na IGP na makamishna kwamba ulinzi shirikishi urudi kwenye hali yake ile ilivyokuwa zamani. Katika muda wa wiki sasa limekuwa likizungumzwa ni lile linalohusiana na mtoto wa miaka kati ya 3 au 4 ambaye aliokotwa katika kitongoji cha Usadala, kijiji cha Utemini, kata ya Ndono, tarafa ya Ilolangulu, wilaya ya Uyui. Mtoto huyu ambaye aliokotwa akiwa katika eneo ambalo halikuonyesha katika hatua za awali kugunduliwa kwamba kulikuwa hata kuna harakati zozote au vurugu zozote pale, anaonekana kwa upelelezi wa awali anaonekana kama alitupwa. Alitokea wapi mpaka sasa hivi haijabainika kwamba alitokea wapi. Jeshi la polisi lilipata taarifa na kwenda katika lile tukio na likafanya uchunguzi wake wa awali na kukuta ule mwili kwa kweli ulikuwa umeharibika sana kiasi kwamba ilikuwa sio rahisi hata kuutambua kwamba ni wa mtu wa namna gani. Na kinachoelezwa kwamba huyo mtu alikuwa ni mwenye ualbino ni kwa sababu tu waliofika pale walibahatika kuona maeneo ya miguuni ambako alionekana kwamba ni mweupe. Basi sasa kila aliyeangalia kwa mbali anasema yule atakuwa albino, atakuwa albino, lakini kimsingi jeshi la polisi bado mpaka sasa hivi halijabainisha kwamba alikuwa ni albino na kwamba vinasaba vimechukuliwa kupelekwa kwa mkemia mkuu ili kwenda kubainisha kwamba alikuwa ni mtu wa namna gani. Kwa hivyo si kweli kwamba moja kwa moja watu waseme kwamba alikuwa ni mtu mwenye ualbino. Lakini jeshi la polisi linaendelea kufanya upelelezi na uchunguzi. Niliona taarifa ya Human Rights ile Human Rights Center walikuwa wananitaka nitoe kauli na niseme kwamba ni hapana, uchunguzi bado unaendelea kufanyika na kipolisi sisi na polisi hawa wanapochunguza hawapigi tarumbeta kuwajulisha watu kwamba wanafanya upelelezi. Sasa kama walitaka tu act kama wanaharakati, tuanze kusema kwenye vyombo vya habari na nini, ilikuwa ni unprofessional. Kitaalamu sisi tunaendelea kupeleleza na shughuli nyingi sana zimeshafanyika kubaini, ingawa hadi sasa jitihada zilizofanyika hajatokea mtu yoyote mpaka sasa aliyelalamika kwamba amepoteza mtoto. Hajatokea katika kijiji, katika kata, katika tarafa ile na katika wilaya ya Uyui kwamba ametokea katika maeneo ya karibu, na ukizingatia kwamba mtu mwenyewe huyo alikuwa ni mtoto wa miaka 3 hadi 4. Kwa kitendo hicho kidogo hata kwenye upelelezi kinasumbua. Kwa hiyo watu waamini tu kwamba serikali inaendelea na jambo hili na jeshi la polisi liko kazini kuhakikisha kwamba tunabaini utupaji wa huyo mtoto ulifanywa na nani na alitokea wapi, na tunajua tutafanikiwa tu kama tutaachwa tufanye kazi kwa utaalamu wa jeshi la polisi.
Lakini kama kutakuwa kuna mashinikizo sasa, hayo ni vigumu, na sisi hatuwezi kuwa tunapiga tarumbeta kwamba jamani, sasa huku imetoka hivi. Hapana, halikuwa jambo la kitaalamu kufanya hivyo, na ndio maana jeshi la polisi halikufanya hivyo, lakini wanaendelea.